Mungu mzuri, linakuja jambo la kumvuruga, anaanza sifuri. Mwingine anakuwa tayari na moyo wa ibada, mwingine anaanza huduma, mwingine anaanza anasema nitafanya, nitaimba, nitafanya huduma, nitaomba. Kila anaanza tu maombi, jitu linajitokeza limetumwa na shetani, wakala wa shetani, chali yule mtu mimi siendi tena. Au adui anaibua mtu kwenye kundi, he, he, na wewe nao na sauti ya kuimba, sasa mimi sirudi. Hiyo ni spirit of retardation. Jesus. Mtu anaweza akainuliwa na adui kukuvunja moyo. Mtu anaweza akainuliwa na adui kukukatisha tamaa. Unaanzisha biashara, ghafla adui ameingiza roho ya kurudi nyuma. Na nikwambie, Bwana asifiwe. Dalili zake utaziona. Hii utaipata kwa wakati wako, siendelei tena kuifafanua. Je, hatuna watu mnaota mko darasani, mtu unafanya kazi jitu zima, unafanya mtihani wa darasa la tatu, hamjawahi hamjaota hivyo eh? Si wako watu utakuta kabisa unaishangaa umeshamaliza chuo kikuu, umemaliza form 4, halafu unajikuta unafanya mtihani wa darasa la tatu, halafu huuelewi, unajikuta eti unafeli mtihani wa darasa la tatu, halafu wewe mwenyewe umemaliza form 4. Unashangaa umevalishwa kakaptula. Hamjaona umevaa vikaptula au kasketi ka shule? That is the signs, ni dalili za roho za kurudi nyuma. Kuna wengine mko mjini, mnarudi, unajikuta unaota uko kijijini, yaani uko kijijini, uko mjini, alafu unashangaa unaota uko kijijini, unapalilia sijui kunde, uko kijijini kabisa, umevaa masabu sabula sabula tu, unashangaa au unaota kabisa umevaa mavilaka mavilaka hivi. Hiyo ni spirit of retardation. Nataka tuombe. Ndio maana nimesema kila level ina fundisho lake. Weka mkono wako namna hii, wala usifumbe. Wakati nazungumza hivi, kuna nguvu ya Mungu inaweza ikapita ikakusaidia ukiwa tayari. Na ya misingi mibovu ambayo tumesema hatuitaki misingi mibovu ambayo tumejengewa. Sema katika jina la Yesu Kristo. Anyway, shusha mkono wako. Kila mkakati wa adui na kila mpango wa adui uliopangwa kinyume na mimi, ili nirudi nyuma, ili nisisonge mbele, kila mpaka niliyowekewa uwe umewekwa na mkuu wa anga, uwe umewekwa na mawakala wa shetani, iwe kuna chochote kilichofanyika, chochote kilichofanyika kuzuia ustawi wangu, kuzuia mafanikio yangu, chochote kinachoshindana na kusonga mbele kwangu na kuinuliwa kwangu, roho za kurudi nyuma ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe adui, toka kwenye njia zangu, achia njia zangu, achia maisha yangu, achia mafanikio yangu, ondoka, ninakukamata kwa jina la Yesu. Ninakamata anga, ninakamata nchi, ninakamata mawazo, mawazo maovu, mawazo ya kurudi nyuma, roho zinazorudisha nyuma, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka, ondoka. Anza kuomba mwenyewe, usisubiri mtu akuongoze tena. Kila roho ambayo inafuatilia maisha yako yasisonge mbele, kila mkakati wa kuzimu, iwe ni pepo anapitia kwenye ndoto, anakudhoofisha kimawazo, anakudhoofisha kiakili, akili za kurudi nyuma, chochote kilichodumazwa, chochote kilichodumazwa, chochote kilichokamatwa, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninavunja mapatano ya adui na maisha yangu. Maadui sikia, ninakuondoa kwa watoto, ninakuondoa kwa kanisa, ninakuondoa kwa wamama, ninakuondoa popote pale. Pepo la kurudisha watu nyuma, pepo linalorudisha watu Nyuma, linaloweka mawazo kinyume na Mungu, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kinachozuia nisisonge mbele, tusisonge mbele, ninakikamata, ninakiapisha kiuchumi, kiafya, kiachie. Ombea uchumi wako, ombea afya yako, ombea watoto kama una watoto, ombea taaluma yako, ombea kila kitu. Nitafanikiwa. Sema ninaweka tamko. Weka na mkono wako namna hii. Ninaweka tamko kwenye ulimwengu wa roho. Ninaweka tamko kwenye nyota na mwezi, kwenye jua. Ninaweka tamko kwenye vilindi vya bahari. Ninaweka tamko kwenye ardhi. Ninaweka tamko kila mahali. Ninaweka tamko makaburini, hawatanikamata tena, hawatanishikilia tena. Ninaweka tamko kwenye mizimu ya ukoo. Ninaweka tamko kwa mizimu, hamtanikamata tena, hamtanifuatilia tena. Ninaweka tamko, hebu sema tamko. Ninaweka tamko kwenye ufalme wa giza. Ninaweka tamko katika jina la Yesu Kristo, mimi nitainuka. Jina langu halitakuwa lile wanalosema, majina niliyopewa ya kwamba huyu ni wa hivyo hivyo. Ninatamka mimi ni mbarikiwa, nitainuka, nitafanikiwa. Tamko hilo pepo mlisikie, nguvu za giza sikia, majini sikia, wachawi sikia. Ninaweka tamko, anga ninalitamkia, liachie baraka zangu, nchi iachie baraka zangu, afya yangu irejeshwe, afya yangu irejeshwe. Magonjwa yasiyo na tiba, ninaweka tamko, achia mwili wangu, achia afya yangu, achia uhai wangu, achia uzima wangu. Maumivu kwenye mgongo, toka! Maumivu kwenye nyonga, toka! Kilichoshikilia nafsi yangu kiondoke, nafsi iliyokamatwa, nafsi iliyokandamizwa, nafsi iliyodhoofishwa, ninatamka iwe na nguvu, ninatamka nguvu za Roho Mtakatifu kwenda pamoja na siri. Halitakuwa. Tabia zote zilizotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza zinazonifuatilia hazitanipata kwa jina la Yesu. Njia za waovu wanaonifuatilia ziwe giza na utelezi, waanguke maadui wanaofuatilia hatima yangu, waanguke kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayenifuatilia, anayefuatilia familia zetu, anayefuatilia ustawi wetu, aliyeteka familia, aliyeteka biashara, aliyeteka uchumi, aliyeteka ustawi, piga kelele, sema achia! Hizo kelele hizo wale za vita, sema achia kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema pepo achia, shetani achia. Piga kelele, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yetu, achia fursa zangu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninaagiza moto kwenye matuo ya adui, ninaagiza moto utakwenda kila mahali wanakonitaja, wanakonifuatilia, moto wawakie, moto wake, moto wake kila mahali ambako wameniwekea vikao, wanatafsiri maisha yangu, wanayageuza. Sema roho za mabadilishano ya kiuovu, chochote nilichobadilishiwa, chochote nilichobadilishiwa kitoke kwa jina la Yesu. Mabadilishano ya kiuovu nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mabadilishano yaliyofanyika kwenye tumbo, kwenye akili, kwenye tabia, toka! Piga kelele, sema toka, toka kwa jina la Yesu. Uovu uondoke, dhambi ziondoke.
Sema dhambi za kutengenezewa, dhambi za kutengenezewa, dhambi za kushukiwa, kila dhambi adui anaitengeneza ili iondoe ushirika wangu na Mungu, ninaikataa. Piga kelele, sema toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta kila kumbukumbu ambazo zimewekwa zinazonihusu kwenye madhabahu ya shetani. Nyosha mikono yako. Rapasi.